Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
TFF kwa sababu TFF ndo anaendesha hii ligi.
Ili
Kama wanaweza kuendesha hii ligi, maana yake sasa kwa nini hawakutoa taarifa kwamba wale mabaunsa wakija wana Simba waacheni wapite wakafanye mazoezi? Maana yake sasa inaeleweka jamani. Kwa nini sasa wanatuzuilia?
Mtoto mleavyo ndio akwaavyo.
Au ndio kipengele hiki?
Timu miaka 61 ndo haya mateso tunayoyapata.
Sasa sisi tunaumia jamani.
Haya mateso tunayoyapata, naongea ukweli kutoka moyoni.
Watu wanaumia wametoa hela nyingi sana swala.
Haya mateso tunayoyapata sisi mashabiki wa Simba. Hizi timu zetu za Simba na Yanga zimekaa miaka mingi sana hazina viwanja. Kama wao ungekuwa timu hizi kubwa zina viwanja vikubwa kama vya KMC, kama viwanja vyao wenyewe ambavyo vinaingiza mashabiki, haya malalamiko yasingekuwepo. Tunaumia sana, tunateseka. Narudije Kagera mpaka sasa?
Imekuathiri kwa kiasi gani baada ya
Imeniathiri asilimia kubwa mpaka sasa naenda kukodi chumba, nitaondoka kesho, nitarudi lini mimi huku? Hii nauli nitakuwa nimeipata kwa kubangaiza she, nimebangaiza kama kubangaiza.
Watu wameuza
Nimetoka Kagera, nimeuza maharage kutoka Kagera, Kyerwa. Nimekuja kuangalia mechi, nafika Mdoa nakwambia mechi imeisha. TFF na wenyewe wajitathmini, wajitathmini. Maamuzi ya timu moja hizi Simba na Yanga zitakuja kutuharibia mechi. Tumekuwa watano. Sijui hizi nafasi tunapewaga tukiwa wapi? Nafasi ya tano. Barani, nafasi ya tano. Huu ni uhuni ambao tunafanyiwa kwamba timu haijacheza Simba na Yanga, yani kama pangewepo na uwezekano, ila kwa sababu Simba na Yanga ni kama vile zimeibeba nchi. Unaona? Simba na Yanga kama zingefutwa zikabaki timu za Kagera Sugar, ningekuwa nashabikia Kagera, sasa zinataka kushuka daraja mimi.
Zingefutwa kabisa.
Saizi mimi ningekuwa vizuri. Naishabikia Simba, lakini inanipa mateso. Nimeumia.
Umetumia gharama kiasi gani mpaka saa hizi kutoka Kagera mpaka
Nimekuhesabia shehe. Kutoka nyumbani mimi kijijini ili nifike kituo cha mabasi nauli 10,000. Nimekata abudi tiketi 120,000. Si ndio?
140,000, 130,000,
130,000. Sijala, sijanywa, sijalala.
kwenda na kurudi 260,000,
Kwenda 260,000. Yaani nikija kupiga tathmini 300,000 na sina hiyo hela.
kama laki tatu.
Kama ningemnunulia mke wangu gauni sangependeza. Ningenunulia watoto wangu nguo si wangependeza. Kwa mapenzi makubwa, lawama zote zinaenda kwa TFF.
Jamani, hichi kilio ni kwa TFF. Kwa TFF.
Wanachotufanyia sio kizuri, wangekataa kwa sababu watu tunateseka.
Kwa nini? Watumieni huo wanazingua bwana, wanazingua.
Ah, basi shukrani sana.
Cheze kabisa.
Ila kikubwa Yanga na ninyi mmejiwekeza kwenye ushirikina, lakini hiyo haituathiri chochote.
Sasa ushirikina gani mwezi mtukufu?
Shehe, hili swala halijaanza leo, mlianza nyie na sisi tunalimaliza.
Haituathiri chochote.
Sasa ngoja mimi niwape sifa.
Kama mlianza nyie kukimbia hapa, na sisi leo hatuji.
Nawapa sifa. Ni sisi tumelipa hela kuja kuiona Yanga.
Ndio.
Na nyewe mmelipa hela kuja kuiona Simba.
Kuona Simba ndio.
Uzuri sisi Yanga tutaiona. Yanga itakuja na ikifika hapa tutawaambia viongozi wetu.
Kuja. Hayo ndio maumivu.
Golikipa huku weka Diarra, golikipa kule weka Msheri. Fullback huku weka Israeli Mwenda, fullback kule weka Kibwana Shomari. Sisi Yanga. Tulieni, mtakuja kwa si mmelipa hela?
Tumelipa hela,
Mtakuja kundani muione Yanga, sio Simba. Simba mwezi kuiona.
wala hata ndani hatuwezi kuja sisi.
Simba haiwezi kuwaburudisha.
Wajitathmini viongozi wa Simba, walete timu uwanjani bana, wajitathmini.
Nashukuru. Fullback ya kushoto.
Timu iletwe waje wacheze mpira. Tuna hamu na kuiona Simba, tuna hamu na wachezaji wetu na waamini.
Huyu ana hoja, asikilizwe. Huyu ana hoja.
Hatujali chochote, walete timu uwanjani icheze.
Huyu ana hoja.
Mimi nimetokea Kagera, nimelipa nauli yangu, sijachangiwa na mtu yeyote.
Ngoja mimi nikupunguzie mambo.
Unaona?
Maskini ya Mungu. Kijana wa watu katoka wapi? Umetoka Kagera.
Ili kitu Kagera Kyerwa.
Hii hapa itakusaidia daftari ndugu yangu.
Asante.
Itakusaidia daftari.
Asante nashukuru, asante nashukuru.
Pole sana.
Mimi nasema ukweli, walete timu uwanjani, walete timu uwanjani.
Waambie walete timu. Timu kwanza.
Imeniathiri ndugu mtangazaji, imeniathiri sana kwa sababu nimetoka nyumbani, nimepanda gari toka Jumanne. Nimefika huko Alhamisi, unaona? Nalala guest, mimi huku sina ndugu. Nalala guest kila siku 20,000.
Safari ndefu.
Saa 4 unatoka unalipa hela nyingine. Watanilipia? Hamna.
Hawawezi.
Kwa imagine waangalie mateso sisi tunayoyapitia sisi, wale wanakula mshahara, wanakuja wanaandika taarifa hizi za usiku kwamba mechi imeisha.
Mimi nitakulipia ndugu yangu. Lipia.
Uahirishe mechi kabla ya siku tatu, siku moja walifanya mazoezi Bunju.
Sio siku moja.
Unaona?
Wameahirisha mechi saa 7 usiku.
Masaa unaona? Walikuwa wanafanya mazoezi Bunju pale Mo Arena, si ndio? Haya mazoezi ya siku moja haiwezi yakaathiri chochote kama tumejipanga vizuri. Mimi nilikuwa na imani kwa sababu nimetoka nyumbani.
Watu waambie basi wako wapi tuwafuate.
Kwa kilugha chetu tunasema tuveletwe andeiye. Kwa hiyo waje walete timu uwanjani tukacheze mpira. Sisi tupo mashabiki.
Wao wanaamini kwamba alizuiliwa mazoezi ya mwisho, wewe unasemaje?
Ni kweli walichokifanya mabaunsa wa Yanga sio sahihi ukiingia kwenye uhalisia, lakini mpira nchi yetu inaongozwa kwa sheria pamoja na kanuni.
Watashughulikiwa.
Walete timu uwanjani zicheze, baadaye wafate Sheria pamoja na nini na kanuni,
Zicheze.
Makofi kwake jamani.
kwa sababu moja, utakapoenda kulala hizi timu za Simba na Yanga unaweza ukasuswa ukipeleka malalamiko TFF, yale maamuzi hayafanyiki.
Ongea pointi kabisa. Wa kwanza kuongea
Na hizi ili mpira wetu wa Tanzania ukue, timu itakapoonekana Simba inafanya makosa au Yanga inafanya makosa, hizi adhabu za milioni 1 milioni 2 ni kuendelea kuwapa kichwa na kiburi. Kwa sababu moja, kama timu inafanya makosa, Simba au Yanga inafanya makosa, inashushwa point kama 5, tungekuwa na adabu kwenye mpira wa Tanzania.
Sasa hapo unaposema hapo kwenye kushushwa hapo, Tabora United, nani wale wanaitwa Biashara United kutoka Mara. Bosi kutoka Kandaziwa huko.
Natoka Kagera ndio.
Biashara wamepokonywa pointi kwa kuto kuhudhuria kwenye kituo cha mechi, yani hawajapeleka timu. Hao ni Biashara. Hawa sheria ile msumeno ipite mule mule.
Ipite mle mle. Lakini hoja yake umeelewa lakini.
Yani nimemwelewa. Yani timu yoyote ambayo itakuwa inakwepa kwepa kwa ajili ya kulipa faini, basi hiyo faini iwe ya kukata pointi, sio ya muamala. Basi kama ni hivyo, Biashara kutoka Mara imekatwa pointi kwenye ligi daraja la kwanza kwa sababu hawakwenda kwenye mechi siku ya mechi, na hawa madunduka ambao leo hawajaja wakatwe.
Watakuja bwana.
Watakuja?
Lazima waje.
Eti mtakuja?
Mimi nashauri Simba walete timu uwanjani. Yaani mama, kama ningekuwa na maandamano hapa, mimi ningeandamana mpaka ofisi za Simba kuwahimiza kabisa. Yaani maandamano ya amani, sio ya vita. Maandamano ya amani. Maana nikisema maandamano, serikali inaweza ikaniingilia kati. Lakini kama pangekuwepo sheria inaruhusu kwamba mtu ufanye maandamano, tufanye maandamano, timu ije, kwa sababu tunaumia. Walete timu uwanjani. Walete timu uwanjani.
Sasa na sisi hatutakuja tena. Yaani sisi watu wa Yanga hatutakuja tena. Taarifa hiyo hapa imeingia.
Kweli.
Unasikia blaza?
Kutoka wapi? Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi, kwa sababu pia bodi ilipokea taarifa ya ofisa wa usalama wa mchezo ambao umetajwa matukio kadhaa yaliyoambatanishwa tukio hilo la klabu ya Simba kushindwa kufanya mazoezi, na kwa baadhi ya matukio yanahitaji uchunguzi ambao hauwezi kukamilika kwa wakati. Bodi ya ligi kupitia kamati ya uendeshaji wa usimamizi wa ligi imeamua kuahirisha mchezo tajwa hapo juu kwa mujibu wa kanuni ya 34 bara moja hivyo ya ligi kuu kuhusu kuahirisha mchezo ili kutoa nafasi ya kupata taarifa zaidi zitakazosaidia kufanya maamuzi ya haki. Bodi inatoa taarifa kamili kuhusiana na tukio hilo na kutangaza tarehe ya mchezo huo mapema iwezekanavyo.
Bana Godi, tuanze na umewapokeaje
Na sisi hatarudi.
Bodi ya ligi?
Bodi ya ligi?
Yaani ngoja niwaambieni.
Taarifa rasmi.
Sasa kwenye point.
TFF
Sisi sina mashabiki wa Yanga.
Ngoja moja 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 moja.
Sisi sina mashabiki wa Yanga. Sisi. Na sisi hatutakuja tena kwenye huo mchezo. Kama leo tumesumbuka, tumekuja, tumeumiza hela, waturudishie hela zetu, gharama zetu zote, sio tiketi, gharama zetu zote tulizotoka huko.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Mimi nimetoka, wewe unajua mimi nimetoka wapi wewe?
Sio Yanga.
Hili
Waturudishie gharama zetu na sisi
Maana TFF hawana akili
TFF inatuharibia mpira wetu.
tutakuja kwenye huo mchezo, la sivyo na hiyo mechi Yanga wasije, yaani wasije, Simba waje na wao waingie gharama, sisi wasije, kwa sababu klabu imefanya makusudi kutokuja kwenye mchezo, wanasubiri wachezaji wao wapone, na sisi hiyo siku wachezaji wetu watakuwa wanaumwa na sisi hatuji.
Hizi lawama.
Amje. Bana.
Na hizi.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.